Dar es Salaam, msemaji mkuu wa jeshi hilo Kanali Kapambala Mgawe amesema kwa mujibu wa sheria, ikithibitisha kuwa wanajeshi wake wamegushi vyeti, itawafikisha katika mahakama ya kijeshi kufungwa pamoja na kuachishwa kazi mara moja.
Limeanza kuzifanyia kazi ili kubaini ukweli wa taarifa hizo, kisha kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, JWTZ au Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lingependa kueleza kuwa ni mapema mno kwa hivi sasa kuthibitisha ukweli wa taarifa hizo.
Hata hivyo, amesema ni mapema mno kutoa taarifa za kuwapo kwa wanajeshi waliotumia vyeti bandia kujiunga na jeshi hilo na kusema kwa uchunguzi utakapokamilika wataiweka wazi taarifa hiyo. Akitangaza maendeleo ya mradi wa vitambulisho vya taifa jana, mkurugenzi mkuu wa NIDA Dickson Maimu alisema kuwa katika zoezi hilo la majaribio ilibainika kuwa zaidi ya wanajeshi 248, polisi 700 walitumia vyeti vya bandia katika kujisajili.